Okay, mi nampongeza muandaaji ambaye ni kijana na sio kijana mkubwa, maana hata vijana wana rank, kuna kijana wakati, kijana mdogo, lakini ni kijana mdogo sana ambaye ameona kwamba hiki ni kitu kizuri na kwa kufanya, na ametoka kwenye vitu ambavyo ni vya age yake, akaona kabisa nifanye kitu ambacho kitaleta tija kwenye jamii yangu, lakini kwenye maslahi ya nchi kwa ujumla, na ndio maana hata serikali imeweza kuona na ikaweka mkono wake katika kuweza kumsupport. So mimi nampongeza sana sana kwa kuwaza hili na kulifanya hili, and I am sure mbele anaweza akafanya kikubwa zaidi ya hiki ambacho tumekiona leo. Amefanikisha na ni hicho tu. Mengi yameshazungumzwa, mengi yamezungumzwa kiukweli ndani, na mimi leo sikutaka kuwa mzungumzaji, nimekuja tu kumsupport mdogo wangu ambaye yupo. Kwa hiyo mimi na support yale yote ambayo ni positive na yale ambayo ni negative kuhusu muungano, basi tujue jinsi gani ambavyo tunaweza tukayarekebisha. That's it.
Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi. Ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha. Weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau 5 na viongozi angalau 3 ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.